Okay, yes, ikiwa ni siku ya Ijumaa, ikiwa ni siku ya Ijumaa, Ijumaa karimu kabisa, ikiwa tarehe ni 25 mwezi ni wa 10, mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha katika kile kipindi chako pendwa kabisa cha Amka na Magazeti, Amka na Magazeti Ijumaa hii ya leo alfajiri kabisa mubashara hii na kuletea kabisa hapa mezani lile gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi ndo linaanza kutufungulia kurasa hapa katika kurasa zake za mbele, tukianza kulinyumbua hapa naro ili gazeti lako linaanza kwa tujuza kwamba hiyo ni katika jarida la afya. Kwenye gazeti lako la Mwananchi utapata matumaini mapya tiba ya wagonjwa wa saratani hapa nchini. Aha, okay, taarifa utaipata katika kurasa wa 16. Mwananchi bado inatujuza kwamba shilingi 1 trilioni kung'arisha barabara za mitaa kule jijini Dar es Salaam. Habari hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Hapa nasema kwamba Gachagua asema serikali Kenya hapatoshi. Gachagua asema serikali Kenya hapatoshi, huku vilio lafu kula za maoni CCM, wagombea wa serikali za mitaa wacharuka, wapinga matokeo, wengine wazichapa kavu kavu, uchaguzi warudiwa baadhi ya maeneo, wachambuzi wa siasa wataja kiini. Ni vipi imekuwaje? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 na wa 5 gazeti lako hili la Mwananchi. Hapo Mwananchi nasema kwamba Mpina agonga mwamba kesi ya Spika AG. Okay, naam, huyo ni Mpina agonga mwamba kesi ya Spika AG. Naam, Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani alfajiri hii ya leo Ijumaa hii karimu katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba katika ligi kuu leo Ijumaa ni Azam Football Club versus Ken Gold ambao mtanange utapigwa saa 1 kamili usiku katika viwanja vya Azam Complex kule jijini Dar es Salaam pande za Chamazi. Okay, naam, Dar es Salaam Young African nao wanasemaje wananchi? Kocha afichua siri tatu za DR. Okay, naam, huku nako Alphonse Modest alivyougua ndotoni usiku. Okay, naam, katika Derby City kazi ipo nusu fainali Badon. Yoni Fadlu naye asema nashusha vyuma hivi, apania kusuka ukuta mgumu Simba miaka 11 ya tisha barara yawa egumzo. Okay, Yoni Fadlu. Okay, naam, Zanzibar leo ukweli kwa ukweli na uwazi, kauli mbiu ya gazeti nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa tukilinyumbua nalo linatujuza kwamba huyu ni Dr. Mwinyi asema tutaendelea kujenga miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Okay, naam, kuna kwa masoko ya Jumbi Mwanakwerekwe kufunguliwa wiki hii. Huko nako asema kwamba kufungua tamasha la kimataifa la utalii leo. Okay, kufungua tamasha la kimataifa la utalii leo. Okay, naam. Zanzibar tukizo nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Idris Elba ahidi kujenga studio ya filamu kule Zanzibar, bila kusahau Coastal Union ya Jigamba kuifunga Dar es Salaam Young African. Okay, naam, Taifa Tanzania na tukizo nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba huyo ni balozi wa Tanzania nchini Ufaransa akikabidhiwa tuzo kwa niaba ya Engineer Hersi. Huku nako Mgunda aanza kibarua kipya dhidi ya waajiri wake wa zamani. Okay, naam. Taifa Tanzania uzalendo kwanza, gazeti hili nalo katika kurasa zake za mbele hapa tukilinyumbua utapata taarifa kuhusu Volkswagen kutumia bandari ya Dar kwa bidhaa zake. Hivyo rais wa chama cha watengeneza magari Afrika AAM afanya ziara bandarini na kuvutiwa nini? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Tanzania leo kwenye upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba huyo ni Dila asema tutacheza nusu michuano ya Afrika. Okay.
Naam, kwenye upande wa masumbwi huyu ni Potter akosoa uteuzi wa Tuchel kule England. Haha, hapa nasemaje? Ni mtego Mgunda aanza na Simba Sports Club. Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania katika kurasa zake za mbele kabisa gazeti hili tunaenda kulinyumbua na inatujuza kwamba Samia kutandaza rami jijini Dar es Salaam. Hiyo ni barabara za rami mitaa kuanza kujengwa Desemba, trilioni 1 kutumika kuwafikia wanada walipo. Hivyo makazi ya wananchi katika kata 72 kufunguliwa. Na ADC Mpogolo ataka wajasiriamali wasifuje shilingi bilioni 11 za mikopo. Wamachinga sauti ya wanyonge ndo gazeti linalo mezani na lenye kwenye habari kuu hapa inatujuza kwamba miradi ya DMDP 11 ya IVA ni mikataba ya sainiwa rasmi yenye thamani ya shilingi trilioni 1.18. Hivyo Waziri Mchengerwa amshukuru Rais Dr. Samia kwa kuweka historia ya miradi mikubwa. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Naam, huku nako Dr. Biteko asema mifumo imara grid inaimarisha upatikanaji umeme. Dr. Mipango huku anasema miaka mitatu ya Rais Samia, ongezeko la makusanyo ndani ya paa, ongezeko la makusanyo ndani la paa. Hivyo tume ya madini yaainisha mikakati yake kufika 10% ya pato la taifa. Naam. Wamachinga sauti ya wanyonge nalo tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa najuza kwamba Yanga Sports Club watu wa Arusha kuwavaa Coastal Union. Huku nako Lipagila asema somo la nishati safi linahitajika Morogoro. Lipagila asema somo la nishati safi inahitajika kule Morogoro. Okay, huku nako Namungo Simba vita ya makocha hii leo. Okay, na Mwanahabari gazeti lako leo hapa mezani na lenye tukuliangalia kwenye habari kuu kurasa zake za mbele, nao linaanza kwa kutujuza kwamba trilioni 1.2 kuboresha miundombinu Dar es Salaam. Kunako kupaa uchumi wa Tanzania kutaongeza uwekezaji nchini. Huyo ni Makoba. Naam. Mwanahabari tukiza nyuma upande wa michezo na burudani najuza kwamba Ateba atabiriwa makubwa dhidi ya Namungo hii leo. Hapa Simba Yanga zawania tuzo klabu bora barani Afrika. Na Real Madrid kumpa mkataba beki wa River. Nayo Manchester City kumnunua Vidal Gloka. Naam. Nipashe gazeti lako hili nalo katika kurasa zake za michezo na burudani na tujuza kwamba Gamondi aidi ushindi Yanga kesho pale pale. Simba Sports Club nayo Namungo kazini bara. Huyo ni kocha Fadlu atamba ushindi upo, lakini awataka mashabiki nini na imekuwaje kiundani zaidi taifa utaipata katika ukurasa wa 23. Nipashe mwanga wa jamii kwenye habari kuu kurasa zake za mbele, na inatupasha kwamba kortini kisa kujitambulisha mwenyeji kwenye ofisi ya rais. Okay, naam, hapa nasema utafiti Muhimbili ni maajabu ya muziki katika tiba ya ubongo, wataalamu waumiza vichwa matumizi yake ofisini likizo za ugonjwa. Okay, ofisini likizo za ugonjwa. Kunako madiwani CCM wadaiwa kupigana kura za maoni serikali za mitaa. Ni wapi imekuaga taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Huku nako waziri agiza mchakato uanze kurejesha jiji la Dar es Salaam lilivyovunjwa. Ni waziri agiza mchakato uanze kuweza kurejesha jiji la Dar es Salaam lilivyovunjwa. Okay, naam. Hapa Dira ya Mtanzania gazeti lako hili hapo mezani katika habari kuu kurasa zake za mbele Tukianza na upande wa michezo na burudani, huyo ni Lipagila asema somo la nishati safi lahitajika kule Morogoro. Kunako Mwambusi mikononi mwa Yanga kesho, bila kusahau Simba uso kwa uso na Mugunda. Kinam Dira ya Mtanzania, gazeti lako hili tukinyumbua katika habari kuu ya kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba hiyo ni miaka mitatu ya Rais Dr. Samia, ongezeko la makusanyo ya madini la pare seni za madini milioni 3 zatolewa. Katibu mtendaji aipongeza Wizara ya Madini nchini ya chini ya Waziri Mavunde kwenye usimamizi wa sekta hiyo. Okay. K nam 34. K nam. Kunako wazalishaji magari wa Ujerumani watua TPA, bila kusahau TAMWA TCRA waongeza muda wa kupokea kazi tuzo za Samia Kalamu Awards. Okay, nam. Majira, gazeti huru la kila siku, kwenye kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba ziara Rais Samia Korea Kusini yajibu. Okay, hiyo ni kampuni 38 za jaza kuangalia fursa za uwekezaji. TIC yasema ni matokeo ya jitihada za rais kusobesha mahusiano za rais kuweza kuboresha mahusiano ya kimataifa na kuvutia wawekezaji wa kigeni. Taarifa na upeki undani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Kuna rekodi mpya mikataba 8 miradi ya DMDP yasainiwa. Naam. Na Tanzania na Pakistan kupanua wigo wa ushirikiano zaidi. Taarifa na pia utaipata katika ukurasa wa 16. Tanzania nayo nchi ya Pakistan kuweza kushirikiana kupanua wigo wa ushirikiano zaidi. Majira, tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Dar es Salaam Young African yafikisha michezo 22 bila kupoteza nafasi ya pili. Hivyo kocha Gamondi awamwagia pongezi wachezaji wake licha ya kucheza mechi mbili ngumu. Okay. Na hayo ndo magazeti yote siku ya leo, siku ya Ijumaa karimu kabisa, ikiwa tarehe ni 25 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2024. Napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakia siku njema na iliyo tulia. Asanteni sana.